Rais kwanza imesheheni vitu ambavyo ni matumaini makubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Na mabadiliko ya nchi zote duniani hasa zinazoitwa tiger economy kama South Korea, Singapore, Pakistan, Indonesia na nchi nyingine ambazo zenye uchumi wa kati zilibadilika baada ya kupata marais wa aina fulani ambao Mungu aliwatumia kupigisha hatua nchi zao. Kwa hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais inaonyesha kabisa wazi kwamba ni Mungu amemwinua ili atupigishe hatua kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Kwa hiyo ina matumaini na ni hotuba ambayo ni very practical. Unaweza kuiamini ikisomwa na inakupa furaha na matumaini makubwa sana. Niongee hasa na wananchi wanaonihusu, wananchi wa jimbo la Kawe. Wananchi wa jimbo la Kawe, mimi nasisitiza tu siku zote, mafuriko lazima tuanze nayo. Barabara mbovu za ndani lazima tuanze nayo. Tatizo la barabara za ndani kule Madale na sehemu zingine, tatizo la maji Madale na Kasangwe, Kisanga na maeneo mengine, hizo ndizo priority za kwetu kwa kweli. Barabara, maji, mafuriko. Kwa hiyo hiyo ndio lazima tuanze nayo kwenye jimbo la Kawe. Mungu atupe nguvu tufanye hayo tunayoyasema kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Says you are to balance between church and serving the people. The two are inseparable. You can't separate them. The two are the same. In the church we serve the same people. In the community we serve the same people. So you can't separate what is of the same nature. So it is true, it is inseparable. Kuwatumikia wananchi na kutumikia kanisa ni mambo ambayo hayatengani, kwa sababu siasa ni wananchi na kanisa ni wananchi. Sana sana tunaweza kusema tumeongeza huduma. Baadaye kama shehe anafundisha watu msikitini na mchungaji anafundisha watu kanisani habari ya imani, je, sio jambo zuri kuwafundisha imani na kuwapa maji na kuwapa umeme na kuwatengenezea barabara na kuwapa maji ya kunywa? It's even more nicer. So it's not an issue ya utajigawa vipi, ni issue ya huduma imepanuka na tuna nguvu ya kuifanya huduma iliyopanuka.